Leo tunajifunza namna ya kuweza kutengeneza kachumbari, na katika kachumbari tunayotengeneza tumeandaa nyanya, kitunguu maji, tango, karoti, pilipili hoho pamoja na ndimu. Hapa utachukua kitunguu maji ambacho umekwisha kiandaa, kisha utakiwekea chumvi yenye madini joto ambayo ni chumvi ya unga. Chumvi hii itaifanya kitunguu chako kisiweze kuwa kikali sana unapoweza kukila. Hakikisha unachanganya na mchanganyiko mwingine wote ambao umekwisha kuandaa ndani ya vitu nilivyokuwa nimekutajia au nimekuorodheshea hapo. Baada ya kuchanganya vyote kwa pamoja, kachumbari yako itakuwa iko tayari kabisa kwa kuliwa. Kama unavyoona hapa, kachumbari yetu kwa sasa iko vizuri. Mchanganyiko huu ndio uandaa ndio kachumbari ambayo nimeipendelea mimi kwa siku ya leo. Ni kachumbari ambayo ni nzuri, itakusaidia hata kwa afya yako. Usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tunapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kirahisi zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga.